Mtu wa Mungu.
Bless the Lord, man of God.
Niko mbele zako tena mwalimu hapa
I'm fond of you again, teacher here,
na mchungaji Gregory Nathaniel.
Pastor Gregory Nathaniel.
Leo nimekuja kushauri mtu wa Mungu unanitazama
Today I come to advise you, the man of God that you're looking,
na kukupa habari ya ambayo itakusaidia.
and to give you a message that will help you.
Injili imebeba mambo mawili, au injili ili idhihirike
The gospel, it carries two things. So the gospel, in order to be revealed, it carries two things.
imebeba mambo mawili. Jambo la kwanza, muhudumu wa injili.
One thing, there's the preacher of the gospel.
Jambo la pili ni karama au kipawa cha Mungu.
Number two, the gift of God.
Kitabu cha Waefeso 3:7
The book of Ephesians chapter 3 verse number 7.
nitakusomea.
I will read for you.
Neno la Mungu linasema hivi: Injili hiyo ambayo nilifanywa mhudumu wake
The word of God says this one. The gospel. That is the gospel that I was being made to be a servant
kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu
for the gift of the grace of God that I was given.
niliyopatiwa. Mtume Paulo anaandika,
The Apostle Paul was light.
anasema nimefanyika kuwa mhudumu wa injili
It was say I was being made to be a gospel,
na nimepewa kipawa kutoka kwa Mungu.
and I was given the gift from God.
Injili ili iwe hai
So the gospel, in order to be alive, it need the two big things.
inahitaji mambo mawili makuu. Jambo la kwanza, mhudumu wa injili.
Number one, the gospel of the preacher of gospel.
Jambo la pili ni kipawa cha neema ya Mungu.
Number two, the gift of grace of God.
Unaweza kujiuliza swali,
So you can ask a question yourself.
kwa nini Yesu hakufanya jambo lolote alipokuwa duniani?
Why Jesus Christ, he didn't do anything when he was on the world?
Mpaka alipojazwa na Roho wa Mungu.
Even he has have already been filled with the Spirit of God.
Nini tunajifunza hapo?
So which things we learn here?
Mhudumu pasipo kipawa cha Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu,
The servant or preacher without the Holy Spirit,
huwezi kudhihirisha injili.
you'll never reveal or you'll never show the gospel.
Injili ni science
The gospel is science
na inahitaji practice,
and it needs the practical.
inahitaji vitendo.
It needs a practical.
Injili haiko katika maneno.
The gospel is not all in your words.
Injili inakuwepo katika maneno na vitendo.
The gospel, it is available in the word and in action.
Sasa Bwana Yesu
So the Lord Jesus,
akutangaza habari njema
he wasn't expand the good news.
au akueneza injili
He wasn't expand the good news.
mpaka alipohakikisha
Even he makes sure that
amepokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
he have already received the power of the Holy Spirit.
Nini tunajifunza hapa?
What the things we learn here?
Ukitaka kudhihirisha injili,
If you need to reveal the gospel,
ukitaka injili iwe hai,
if you need to make a gospel alive, you should make sure
ni lazima uhakikishe umepokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
you have already received the power of the Holy Ghost.
Umepokea kipawa cha Roho Mtakatifu
You have already received the power of the Holy Ghost, whom one is the Holy Spirit.
ambaye ni Roho Mtakatifu. Wewe mtu wa Mungu, usijaribu kuitetea injili
So man of God, never try to defend the gospel for your mind.
kwa akili zako, bali kwa kuongozwa na kipawa
Even you shall be guided by the gift of the Spirit of God, That is the Holy Spirit.
cha Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Hilo ni neno la siku ya leo.
So that is the word of today.
Lifikirie kwa makini,
So to stay down and think for it in very careful, and I believe it will shift you.
naamini itakuvusha. Nataka ufanye jambo moja la imani.
I want you to do one thing faithfully.
Wakati huu unanitazama,
Now, this time, the way you look at me,
haijalishi ni clip ambayo ishapita.
it doesn't matter what the previous clip.
Nataka nikuonyeshe uhalisia wa nguvu za Mungu.
I want to show the reality of the power of God.
Nataka uinue imani yako
I want you to realize your faith.
na napoenda kukuombea
That when I'm going to pray for you,
kwa habari ya kipawa cha Roho Mtakatifu,
for the gift of the Holy Spirit.
Fumba macho yako mtu wa Mungu.
Close your eyes, please, man of God,
Afu tafakari kitu ambacho nimekuzungumzisha.
and start to meditate In the thing that I'm trying to speak.
Natamani uone dalili ya Roho Mtakatifu
I like you to see the sign of the Holy Spirit In your heart.
ndani ya moyo wako. Natamani uone mguso wa Roho Mtakatifu
I desire and I like to see the touch of the Holy Spirit in your heart.
ndani ya moyo wako Sasa hivi.
Now, Close your eyes, man of God.
Fumba macho yako, mtu wa Mungu. Roho wa Bwana mwema,
The Spirit of good Lord,
ninamwinua mtazamaji
I like this viewer and this listener, That is your servant.
na msikilizaji ambaye ni mtumishi wako. Baba, kwa jina la Yesu, ninakusihi Roho Bwana, ninakuomba Roho Mtakatifu,
Father, in Jesus' name, I ask you, Holy Spirit,
mguse kwa uwepo wako ndani ya moyo wake, Mguse kwa uwepo wako
touch with your presence in your heart. Touch for your presence
ndani ya moyo wako
in their heart.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Baba, naruhusu nguvu zako
Father, I allow your power
ndani ya mtumishi wako anayenitazama Kwa jina la Yesu.
in your servant who viewed me. In Jesus' name.
Nguvu za Roho Mtakatifu, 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 Kwa jina la Yesu, Zikupe shauku,
Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. In Jesus' name. Let give you a test.
Ziguse moyo wako Kwa jina la Yesu.
Touch your heart. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana mtu wa Mungu.
Be blessed, man of God.
Amina.
Amen.